Bwana, naona mfagio mapema mapema vipi?
Kwa majina naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, ni mzee wa fakti. Tumekuja hapa mapema kwa sababu tumepata taarifa kwamba hapa kuna mambo machafu, kuna nuksi na mikosi imetamalaki hapa.
Ah, mikosi gani hiyo?
Kaka, sisi ndo wazee wa nani, wazee wa ndani wa klabu ya Yanga. Nasema hivi, sisi ndo wazee wa klabu ya Yanga. Yani sisi yani mimi ni kijana lakini kwenye cheo ni mzee. Yani ukizungumza wakina mzee Msumi, wakina nani ndo sisi kama Mzee Magoma yule sio mzee wetu.
Mzee Magoma.
Yule sio mzee wetu. Sisi hatuna mzee wa design kama ile. So, nataka nikwambie kakangu, tumeshafika hapa kuja kuhakikisha. Cha kwanza kabisa nataka niwapongeze uongozi wa Simba. Wameleta sanda za kutosha, viti vyote 60,000 viko safi, vimefutwa na sanda. Kwa kesho nasema hivi, Engineer Hersi unakuja, rais wa klabu ya Yanga, unakuja kukaa sehemu safi na salama. Na leo hapa mimi huu mfagio nakuja kufagia takataka zenye logo za masanda na zitupa zote nje. Tunasema hivi, shughuli ya watoto huwa haifanyaje? Haikeshi. Kwa hapa
Lakini mfagio na rangi ya zao.
sasa hii umesikia, sanda zimesafisha viti. Huu mfagio, yani vitu vyote vichafu vichafu vinavyohusiana ambavyo viko connected na uchafu ni vyekundu. Kwa huu mfagio ni uchafu. Umeshanielewa? Unakuja kufanyaje? Kufanya habari za uchafu. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, kama zilivyo sanda, sanda nyekundu zimesafisha viti vyote 60,000 ndani. Huu mfagio mwekundu unakuja kusafisha takataka zote zilizoko nje na ushirikina na nuksi na mikosi. Leo Mukwala hapo ametupa nuksi, ametupa mikosi. Amepata na maana nisema kaka, wameuza SMG wameenda kununua Kirungu. Ndugu zangu, wamemuuza Jobe SMG wameenda kumnunua Mukwala Kirungu. Ndugu zangu, Jobe huko aliko arudi.
Sasa alifanya nini Jobe?
Jobe amemwacha na mimi nashindwa kumuelewa. Leo Mukwala nafasi 5 ya 6 ni ya penalty, zote amekosa.
Kakosa msaada huyo Jobe.
Amekosa msaada. Nani Mjobe? Sasa ndio maana nimesema hivi, kwa Jobe kama zile leo, kwa Jobe angekuwa Jobe leo pale alikuwa anafunga goli 4. Jobe peke yake. Hakuna steka mnie kwa nampenda Simba Sport Club kama Jobe. Wamemwacha, wameenda kumnunua nani? Mukwala. Kaka, steka refu kama ngongoti. Yaani kukimbia kwenye hiyo ni shida. Ndio maana kocha ameamua kumtoa.
Sasa mngemwambia engineer amchukue Jobe.
Nani Mukwala? Jobe. Mimi mpaka saizi nimeshampigia simu nani Engineer Hersi kwamba bwana Jobe lazima aje, kwa sababu hawa watu tuliwaambia ndugu zangu, Simba pale kuna wachezaji wazuri, lakini wale wachezaji ni kwa sababu kuna baadhi yao wamekosa nini? Connection. Sisi wale wachezaji wetu wanasema ni wazee. Mpaka saa hizi zile goli 4 zidi ya Kaizer Chiefs tumewalipia South Africa. Mpaka saa hizi South Africa hawana deni. Wamefanya ushirikina, wametufedhehesha South Africa. So mpaka saa hizi tumewalipia nini? Mai wetu. Simba ni tawi la Yanga. Narudia tena, Simba ni tawi la Yanga. Sisi tukitaka kupata pointi 3 dhidi ya Simba ni mapema. Tukitaka kufunga goli 5, tukiomba goli 5 kwa Simba tunapata. Kwa sababu Simba ni tawi la Yanga.
Kumbe mnaomba.
Tunawaomba, kuna mtu mle kwenye klabu ya Simba tukipiga simu, bana leo achia, wanaachia.
Nani huyo?
Tunamjua, mimi ni mzee wa klabu ya Yanga najua hizi ni siri. Ndio maana nasema hivi, tarehe 8 mwezi wa 8 tunafunga goli 8. Kaka nakuahidi, nisipompiga Simba goli 8 naacha kushabikia Yanga. Nakuahidi hii interview save. Mzee, mimi ndo mzee wa Yanga nakwambia, Kefa Chengula mzee wa fakti. Nasema hivi, tarehe 8 mwezi wa 8 nisipomfunga Simba goli 8 naacha kushabikia Yanga.
Umeliona mna stekatolo?
Hamna shida.